Tunaingia sura nyingine, sura At-Takathur. Qala Allahu Ta'ala, alhaakum at-takathur, wanadamu kumekushughulisheni sana katika jambo la kutafuta mali. Kila unayemwona mbio saa 12 tafika jioni, mtu mbio tu, malengo makubwa yeye atafuta mali, miaka fulani awe nani. Hilo jambo kwa hakika limekushughulisheni sana katika jambo la kutafuta mali. Hatta zurtumul maqabir, na mtaendelea katika hali hiyo mpaka mnaingizwa kwenye makaburi, bado mtu mawazo yake itakuwaje mimi, anatafuta mali tu. Kalla, lakini mjue kwamba mnavyofanya sivyo. Saufa taalamun, baadaye mtakuja kujua malakul mauti atakapoanza kukamata pumzi zako, utaanza kujua. Thumma kalla, ikisha hapana, sivyo mnavyofanya hivyo. Saufa taalamun, mtakuja kujua ghafla malakul mauti atakapokushukia, ndo utaanza kuona yakupwa na kujaa. Kalla, hapana, mnavyofanya sivyo. Lau taalamuna, lau mngelikuwa mnajua ilma alyaqin, hakika mambo yalivyo, latarawunna aljahim, kwamba nyinyi mtauona moto wa jahannam. Thumma latarawunnaha, ikisha nyinyi mtauona moto huo aina alyaqin, kwa jicho la uhakika kabisa, unakiona chuma kinaguruma pale. Thumma latusalunna, ikisha mtakuja kuulizwa yauma idhin, siku hiyo tulioitaja huko nyuma, yaum alqiyama, anin naim, kutokana na neema alizokupa Mwenyezi Mungu. Lazima akuulize neema ya macho uliyoitumia vipi, na lazima akuulize Mwenyezi Mungu neema ya masikio uliitumia vipi, na lazima Mwenyezi Mungu akuulize neema ya miguu uliitumia vipi. Wenzako hawana hivyo. Na lazima Mwenyezi Mungu akuulize neema ya pumzi zako ulizitumia vipi, na lazima Mwenyezi Mungu akuulize mikono yako ulitumia vipi, ulikamata wanawake wangapi mikono yako hii. Leo kama imekuwa ni fashion kupeana mikono wanawake na wanaume ajnabii, basi Mwenyezi Mungu lazima aiulize mikono ikisema kwamba kugoma, basi ardhi itashua ushahidi. Thumma latusalunna yawma idhin anin naim, kisha mtakuja kuulizwa kutokana na neema za Mwenyezi Mungu alizowapa. Neema ya Uislamu lazima Mwenyezi Mungu akuulize ulishughulikia vipi duniani, uliendekeza kazi zako zaidi au ulikaa kitako ukajifundisha dini hiyo ukaitambua vyema. Lazima Mwenyezi Mungu akuachie kabisa. Ayahsabu al-insanu an yutraka suda, hivi ndo anadhani mwanadamu aletwe tu duniani achiwe ovyo? Haiwezekani kabisa. Yaqulu Allahu Ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, shaghalatkum almutakathira, kumekushughulisheni sana nyinyi wanadamu katika jambo la kutafuta mali, walmubahatu, na pia kujiweza kujifakharisha, bikathrati lmali, kwa sababu ya mali nyingi mlizonazo, waladadi, na vyombo idadi magari unayo, min ta'an ta'ati llahi, kimashughulisha huko kukaepusha katika taa ya kumtii Allahu subhanahu wa ta'ala. Wama yunajikum min adhabihi, na kumekushughulisheni katika mambo ya mali mpaka mkakosa kuvuta mawazo ya adhabu ya za Mwenyezi Mungu na kile ambacho kitakuokoeni na adhabu hizo mkaachana nacho. Wa tamayatum, na mkaendelea fi dhalika, katika jambo hilo, hatta jaakumul mautu, mpaka kinakofikia kifo, unakumbwa na gari barabarani huku hujamsujudia Mola wako. Kila wakati wewe pirika tu unatafuta mali, chuma kinakuja kimekukutia njiani, au pengine umelala usiamke tena. Wa kam min fatan, kwani kuna watoto wangapi, amsa wa asbah dahikan, waliofikiwa na jioni na kafikwa na asubuhi, anacheka anakwenda mbio na wenziwe. Waqad nusijat akfanuhu wa huwa la yadri, na sanda yake imekwisha fumwa na malaika, mwenyewe hana habari, inasubiriwa time ifike. Ikishafika utamwona mtu kapinduka ghafla.
Tumelala karibuni hivyo hivi, huyu alifikwa na joto kidogo na baridi kidogo, kapelekwa Mnazi Mmoja, hatunaye tena. Wa kam min sahihin, kuna wangapi waliokuwa wazima, mata min ghairi illatin, unatembea naye kwenye gari, ghafla mtu kapinduka, amekufa pasina hata flu. Basi hatta jaakumul mautu, mkaendelea na jambo hilo la kushughulika na kutafuta mali mpaka mauti yakakujilieni. Wadufintum fil maqabir, na mkazikwa kwenye makaburi. Tufikeni hapa insha Allahu taala, tutakuja kuendelea maana aljumali katika darsa ijayo. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wallahu a'lam.